Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz. Mange Kimambi bwana bado anazidi kuandika vitu mbalimbali kuhusiana na video mbalimbali ambazo zinapostiwa sasa hivi zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mambo yao ni makubwa sana ise. Mambo ambayo wanayafanya ni makubwa mno ya kiwango cha lami. Mwanzo hizi video bwana hazikuwa zinaonekana ovyo ovyo, lakini kwa sasa hivi naona bwana kila kitu kimeshaamua kuwekwa hadharani na penzi lao wameamua kulianika kila mmoja alijue. Sasa Mange Kimambi na yeye bwana analizungumzia kweli, yani hataki kuacha kitu. Sasa hapa kuna ameanza kwanza kwa kusema Zuchu na Diamond Platnumz wakilana denda, akaposti video fulani hivi ambayo Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa kama wanakulana denda fulani hivi. Anasema mpaka hapo kuna ambaye jamani bado haamini kama hawa watu wanakulana. Ila Mondi anapenda kuwafanya wanawake zake kama matoi. Eti haya cheza sasa. Du jamani. Hapa akaja comment za watu hapa, huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba I feel Zuchu and Diamond Platnumz, this is really and wishing them all the best. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema ndo maana Harmonize alikimbia. Huyu akaja akasema hiyo sauti background ya anayerekodi kama ya Aristote, kwani Diamond Platnumz ameshatoa zile rasta kama za Lil Wayne au video hii ni ya zamani? And by the way, anasema the boy is in deep love. Hata matukio madogo madogo siku hizi hana kabisa. Plus Zuchu anamkumbusha vile vijanamke vyake vya Tandale kwa Mtogole enzi hizo ana bareje. Ndio maana katulia sana ise. Eti kwamba Zuchu anamkumbusha Diamond Platnumz kwamba yani level zake Zuchu ni kama vile video vyake vya zamani. Diamond Platnumz kipindi hana ustaa wote. Kwa sababu kwamba huyu ni Zuchu jamani. Huyu akaja akasema mwanaume anayekupenda hawezi kukurekodi video ukiwa unakatika muuno alafu na anakula mate alafu anaposti Insta, that is a bullshit. Mwingine akaja akasema anaposti vizuri, anaposti vizuri. Ukiwa in love dada unafanya vitu stupidity huwezi amini. Wako kibao wanaposti wake zao wanakulana denda na wanapenda na wanawapenda, ni moja kuonesha upendo I guess. Mwingine akaja akasema kwamba haya mahusiano hayana muda. Anasema kwamba huyu mwingine akaja pia akasema kwamba sio matoi, anasema hayo ndio mahaba. Anasema kwamba ukiwa na mpenzi wako unatakiwa mfanye vitu vya kipuzi ndo vinanogesha. Akaja akasema kwamba missing business with pressure. Okay. Hapa mwingine akaja akasema pia Mange Kimambi tena akaja akapost tena video nyingine na kusema Diamond na Zuchu akilana denda part 2 jamani. Leo tutaona mambo mengi sana ya kila aina. And by the way Zuchu wangu nikupe tu ushauri wa faster faster. Usije ukathubutu kumbebea mimba Diamond Platnumz. Huo ndo utakuwa mwisho wako, mwisho wako na wenu. Yatakukuta yatanasha na WCB utaiona ni chungu. Du. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi nawatakieni tu heri katika maisha yao, kiukweli wanapendezana sana. Huyu akaja akasema kwamba ila Simba ana akili sana, yani kaona nguvu inayotumika kumuinua Zuchu isije kaenda kwa mpumbavu yoyote yule, bora aizuie mwenyewe. Akili za wadada zetu hawachelewi kwenda kupenda mtu asiyekuwa na kipaji, hela, elimu, nguvu ya kupambana na kujiinua kiuchumi. Kujishughulisha hawezi kabisa, utasikia kamuonea huruma tu. Unaona bwana. So hapa manake huyu hapa anasema Diamond Platnumz hapo amecheza akili kubwa kwamba hela zake, nguvu yake ambayo anatumia isije kapotea na kwenda kwa mpumbavu mmoja hivi asiyejua kutafuta pesa, asiyekuwa na kazi, asiyekuwa na kipaji, asiyekuwa na elimu, asiyekuwa na nguvu ya kupambana, kujiinua kiuchumi, kujishughulisha kwa aina yoyote ile. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nawasanua tu wanaosoma ujumbe wote, achana nao, anzia hapo kwenye remember lion loves you always.
Yaka mwingine akaja akasema timu makasiriko, uwanja ni wenu sasa. Zuchu itakuwaje? Watabiri wa maisha ya watu, hebu tuambieni. Eti wenye makasiriko jamani, uwanja ni wao, watuambie kwamba mwisho wanauona wapi mwisho wa Zuchu na Diamond Platnumz. Hapa mwingine akaja akasema kwamba uzuri ni kwamba mwamba wacha apumzike nao, kozi kashapita na pisi zote kali za town. Yapo mwingine akaja akasema kwamba unataka kusemaje labda. Yakaja akasema usipoangalia ukute hadi wewe tayari. Yakaja akasema acha apumzike kwa mke sasa. Anasema kwamba maana makalio ya plastiki akashapita nayo sana. Yakaja akasema kwamba kichuma chuma mboga mwisho wa siku unachuma mboga za sumu. Kichuma chuma mboga mwisho wa siku unachuma mboga za sumu. Ndo hapa sasa kwa Diamond Platnumz. Mwanamke kakosa kila kitu jamani, kuchamba kwingi mwisho wa siku unatoka jamani. Japo mwingine akaja akasema kwamba da Mondi nice, eh? Akaja akasema kwamba yani kaona nyama isiende mbali, alafu kaona hiki ni kipaji ndo pa kupatia mkwanja hiki. Kwa sababu kwamba wacha apumzike sasa kwa mke, maana kachoka kushikilia makalio ya plastiki jamani, amewaacha wajinga wayashike shike huko. Yakaja akasema kwamba mapenzi jamani, kwa sababu kwamba anasemaje, wanalazimisha kiki lakini ndo hivyo kiki hawana. Japo mwingine pia akaja akasema kwamba yani hata sielewi, kwanza nina siles. Eti nina siles. Yakaja akasema kwamba Zuchu mbona nukta nyingi kama hajasoma India jamani. Yakaja akasema kila nikisogeza na kutana na Zuchu na Diamond Platnumz. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba yani bwana haya, anasema kwamba sema kumbe lile pose la ile video ya mwisho jamani huwa wanalitumia wengi mno. Unaona bwana. Huyu hapa akaja pia akasema kwamba hongera kwao kwa kuweza kutangazia umma kwamba wao wanapendana sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.